Na kuongezea hapa katika al-amalu salih yashmalu as-salat was-sadaqa was-siyam wal-dhikri wat-takbir wa qira'ati al-Qur'an wa birr al-walidaini silatu al-arham wal-ihsan ila al-khalq wa husna al-jiwari wa ghayra dhalik. Na matendo yaliyokuwa mema ambayo tunayasema kwamba ni bora yanayofanyika ndani mwake, tunakusudia matendo hayo yaliyokuwa mema ni sala, sadaka. Kwa hiyo sadaka, kutoa sadaka katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, sadaka hiyo inapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sali kama tulivyoelezea inapendeza zaidi, na funga inapendeza zaidi, na dhikr, watu mtu akajitenga akakaa msikitini au akakaa nyumbani au akakaa chumbani akakaa peke yake akamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kithirisha subhanallah subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, akithirisha adhkari mbalimbali, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, adhkari mbalimbali. Hii inapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa takbir na takbira, wa qira'at al-Qur'an, akusoma Qur'an, mja akawa anasoma Qur'an kwa wingi. Ibada inapendeza zaidi Sheikh, ibada zinapendeza zaidi kusoma Qur'an. Wa birrul walidain, na kuwafanyia wema wazazi. Ni nyakati za kutumia fursa hizi kufanyia wema wazazi wawili na kuunga undugu, wal ihsan, na kufanya wema ila al-khalqi, kwa viumbe, kufanya wema kwa viumbe, wa husna aljawar, na kufanya uzuri wa ujirani, kufanya uzuri wa nini au jirani na mengine, kila al-amali saliha, kila matendo yaliyokuwa mema. Na Uthman, Abu Uthman An-Nahdi Allah mrehemu, kana yu'azzimuna thalatha asharati. Abu Uthman An-Nahdi Allah mrehemu alikuwa anasema kwamba kanu walikuwa masahaba yu'azzimuna thalatha asharati, walikuwa wakiyatukuza, wanayatukuza makumi matatu. Thalatha asharati, wanatukuza makumi matatu. Kumi la kwanza al ashra al-awwal, al ashra al-awwal min Dhulhijja, ni kumi la mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Wal ashra al-akhira min Ramadhana, na kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Wal ashra al-awwal min al-Muharram, na kumi la mwanzo la mwezi wa Muharram. Haya makumi matatu sahaba salaf walikuwa wakiyatukuza sana masiku haya. Masiku haya salafu saleh walikuwa wakiyatukuza sana. Wafanyaje? Wakiyatukuza sana. Na katika masiku haya kama tulivyoona ni siku ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo tumeyaona, tumeyasema, ambayo ni kwamba ni afdalu ayami dunia ayamul ashr, bora ya masiku ya dunia ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Masiku hayo ni masiku ambayo ndani yake kuna siku ya Arafa, na ndani ya masiku hayo hakuna siku yoyote, ma min yawmin akthara min ayu'tika Allahu fihi abdan minan nar min yawmi Arafa. Hakuna siku yoyote ambayo Allah anakithirisha zaidi kumwacha mja huru na moto kuliko siku ya Arafa. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim, na Mtume sallama akasema yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya. Siku hiyo ya Arafa mja anafutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kwa hiyo khairu, na kuna dua iliyokuwa bora, khairu du'a du'a yaum Arafa, na bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Mtume sallama akasema wa khairu ma qultu ana wan nabiyyun, na bora ya yale niliyokuwa nikiyasema mimi na manabii min qabli, waliokuwa kabla yangu, ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ukithirisha sana siku ya Arafa ile mida ya jioni jioni, waja wa Allah wakawa wanakithirisha sana kuleta dua ya namna kama hii. Kwa hiyo wallahu ta'ala alam, kama hakuna swali tutakuwa ni wenye kuishia hapo. Na naposema swali naweza likawa katika mada niliyozungumza au nje ya mada ambayo sijazungumza. Pamoja? Naam.